Ngambiriga nkanyoli ona kajebo kao karuswari. Hakikisha kuna kakitu kamewekelewa hapo, kaning'inia kwa hiyo nguo. Sawa sawa. Wewe kana anoka hivyo, inua mkono alafu unawekewa tena. Pini ziko za kutosha. Asante Dina kwa kazi nzuri, tunakutambua kwa kurembesha wazazi wetu. So kiba kwa tekere kumi kumi kwa hiyo kazi. Baadaye utarudi pale. So taka churu subisi ni tontori ya hikana kengo kwa tunajua umepewa. Uone hamigo ninapiga hesabu yangu naona. Ninaongea hivyo nikingoja mchungaji aje ili atufungulie kwa maombi, na kisha akishafungua kwa maombi atatuweka huru ili tuendelee moja kwa moja. Studio, tupe ngoma kidogo, najua wako karibu. Wakija tutakuwa tunaanza moja kwa moja. Asante studio, tupe mziki ili tuendelee na itakuwa ni vizuri. Studio mkwe sharp ili tuende kwa pamoja tafadhali. Aha. Naona pia mwenyekiti wa shule ameamua aanze kuchukua wale waheshimiwa picha ili tuendelee. Tuko live pia, wanyolio tani chibando imekula kwako. Tuko live, enda YouTube, kipendo uende Facebook, TikTok, WhatsApp, tuko mahali pale kwa ile group ya shule. Hizi vitu zote zinafanyika pale. Sasa hakikisha uko hapo ndani. Sawa sawa. Ene wa mahahikire haruwe, hakikisha unamwangalia ili hiyo kamera ikufike vizuri. Usinamishe kichwa. Uyorama magora ili akushike vizuri hiyo sura na itakuwa ni vizuri. Asante. Wazazi wetu mnaoingia karibu sana, na wale ambao mlioingia pia tunawatambua. Amen. Naona mchungaji wetu ambaye ndiye wafadhili wa shule. Pia natambua uwepo wa mkurugenzi wa shule pamoja na wageni wetu waalikwa, wageni waheshimiwa, karibuni kwenye ukumbi na Mungu awabariki mnapojumuika pamoja nasi kwenye sherehe hizi. Karibu. Pamarata temokaliri aterembe barasoha. Ya. Wazazi. Temona megoko. Lili atanibwe. Aria. Hayo Mungu isiri sawa. Buchahari kuna kipindi mtaliliata hii. Asante basi. Ni wakati mwingine mwafaka ama rasmi nichukue nafasi hii niwakaribishe nyote. Niwakaribishe nyote kwenye shule hii yetu ama yenu pamoja na yetu pia, ya Explorers Haven. Karibu na mjisikie mko huru nyumbani, na Mungu azidi kuwatenda mema tunapoendelea na sherehe hizi. Ninapojiandaa kumleta mchungaji, naomba tu kwamba niseme wazazi wetu pamoja na wageni, mahali pa kujisaidia ni pale nyuma, unapita tu hapa, unavuka fence ya shule, kuna vioo pale, unajisaidia alafu unarudi. Lakini kwa wale watoto wadogo ambao sio wa shule, wanaweza tumia vile vioo, ni sawasawa na hawa. Sawa, naomba tu tusimame kidogo, niwaonyeshe kitu. Tusimame kidogo wote, tusimame kidogo. Pupils, you stand up. Stand up, tail, stand up. Good. Now, nataka tuandae mikono yetu tukileta mchungaji kwa njia spesheli ili yeye atuweke kwa Mungu na kisha Mungu atupe kibali kwa ajili ya kuendelea. Asante. Karibu mchungaji. Otigaga chiribwa kwanza gantoka nyonse. Asante keti. Tigaga chiribwa gantoka nyona wabe nako ili awe mmoja wetu tunapoendelea. Asante Dina kwa hiyo kazi. Akishawekewa pap atakuwa anashika usukani ili atuweke panapostahili na kisha tutakuwa tunaendelea. Asante mchungaji, karibu na Mungu wa mbingu akutende mema unapoendelea. Asante.
Tunao ushuhuda wa kutosha kwamba
Nafasi nyingine kwa ajili ya kuwa hapa kwa mahafali ya watoto wetu. Kwa hiyo ninaomba tu usikifu mchache tu kwa dakika chache, alafu tuingie katika sherehe za leo. Basi hebu tuombe ili tuweze kupata mafundisho mafupi. Tuombe. Baba yetu, rafiki yetu mpendwa, nashukuru sana jina lako kwa wema wako na fadhili zako. Umekuwa mwaminifu katika maisha yetu. Umbali huu sio kwa uwezo wetu, bali wewe ndiye ambaye umekubali tufike hapa. Asante Mungu kwa wazazi hawa, asante kwa watoto hawa, asante kwa shule hii, na zaidi ya yote Mungu wa mbinguni, yote yatakayofanyika hapa ukubali yaweze kufanyika chini ya ulinzi wako. Tunapoenda kupata neno, neema yako itutoshe. Wewe ulisema pale ambapo wawili watatu wanapokutana, uwepo wako uko pamoja nasi. Tunaomba uwepo huo uwe pamoja nasi, na neno hili litukelekete ndani ya mioyo yetu, tukutazamie wewe. Watoto hawa wanakuwa, tunachoomba ni kuwa wanapokuwa wakuwe katika kimo na maarifa ya kukupendeza wewe. Zaidi ya yote, shule hii imewekwa hapa kwa ajili ya kusaidia jamii yetu. Tunaomba Yesu, shule hii iwe ni shule ya kipekee sana, ujuzi wa hali ya juu, mipango ya hali ya juu, utendakazi wa hali ya juu. Hapa ni pale ambapo utakapoingilia kati na kusimamia shule hii. Tunaomba uwepo wako uwe pamoja hapa, walimu wote ambao wanafanya kazi hapa, neema yako iwatoshe. Wazazi, neema yako iwatoshe. Watoto, neema yako iwatoshe. Na zaidi ya neema hiyo, utufundishe na kutugeuza tukujue wewe. Ndilo ombi tumeomba katika jina la Yesu aliye Mwokozi wetu. Amen. Sasa wapendwa, naomba tuweze kutulia kwa dakika chache ili tuweze kupata neno ambalo litakalotutia moyo. Na neno hili ambalo tunaenda kuzungumza ni kwako wewe mzazi, kwa sababu hawa watoto wanakuwa, na wanapokuwa wanakuwa, wewe ndiye mzazi unaoelekeza kukua katika kimo na maarifa ya kuishi katika jamii inayompendeza. Kwa hiyo ninachoomba sana ni kuwa umakini mkubwa utoke kwenu nyie wazazi. Somo hili nililiandaa zaidi kwa ajili ya wazazi pia na watoto hawa. Najua wapo ambao watakaosikiliza na kuelewa, lakini ambao watakaoelewa zaidi ni nyie wazazi, ili msaidie watoto hawa katika jamii tunayoishi, tupate jamii iliyo bora katika jamii yetu. Basi kichwa cha somo kinasema Mungu awe naye kila hatua ya safari yako. Mungu awe naye kila hatua ya safari yako. Ya kuwa hawa watoto wanapokuwa wanakuwa, hawakui kwa kimo kwa ajili ya kukupendeza wewe peke yako. Ni kuwa turuhusu Mungu aweze kuwa pamoja nao katika ukuaji wao, ili wanapokuwa wawe katika kimo na maarifa ya kupendeza wewe na Mungu wa mbinguni. Sasa ili katika safari ambayo wameipiga, kuna wale ambao mtoto anapokuwa mdogo amezaliwa anaanza kutambaa. Baada ya kuwa ametambaa anaanza kupiga step moja. Baada ya kuwa amepiga step nyingine anaanza kuongea. Baada ya hapo miaka miwili, mitatu, minne anaingia shule. Na anapokuwa anaingia shule ameanza kuelewa mambo ambayo anayofaa kuyafanya katika ulimwengu huu, na atakayemsaidia sana aweze kuelewa na kujifunza zaidi ili kuwa mtu bora katika jamii ni wewe mzazi na walimu pamoja na jamii ambayo huyo mtoto anayetoka. Na ndio maana kichwa hiki kinasema Mungu awe naye ili hatua ya safari yako, ya kuwa Mungu aweze kutusaidia watoto hawa wanapokuwa waweze kuwa Mungu anawaongoza, na atakayeweza kusababisha akue na awe ni mtoto wa maana katika safari yake ni wewe mzazi. Na wewe mzazi ni kuomba Mungu aweze kukupatia hekima na maarifa ya kusaidia na kuweka mtoto huyu katika misingi inayompendeza Mungu na inayokupendeza wewe.
Na zaidi ya yote, katika kitabu kile cha Methali 3 fungu lake la 5 mpaka la 6 inasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Ya kuwa hufai kutegemea akili zako. Unajua kuna watu ambao wanafikiria ya kuwa huyo mtoto walimpata kwa uwezo wao. Watoto wapo watu ambao wamejaribu kutafuta watoto hawajabarikiwa na watoto. Lakini wewe Mungu amekubariki, umepata mtoto. Na huyu mtoto ambaye umempata, je, unamweka katika mafundisho ya namna gani? Unamweka katika misingi ya namna gani? Unamweka katika mienendo ya namna gani? Na ndio maana neno hili linatuambia kuwa mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako. Inahitajika kama mzazi, ili unapokuwa unakuza na kufundisha huyu mtoto, walimu wetu pamoja na watu wote wanaofanya kazi sehemu hii, hatufai tutegemee akili zetu, tunafaa tumtegemee Bwana katika maisha na katika majukumu na katika kila jambo tunalolitenda, ili kupitia hapo Mungu huyu atatupatia hekima na maarifa ya kuongoza jamii hii tunayokuwa tukiifundisha. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atakunyooshea mapito yako. Wapendwa, najua hali ni ngumu inapokuwa inafika wakati mwingine, hakika hakuna atakayetuwezesha kufanya mapito yetu yawe salama isipokuwa Mungu wa mbinguni. Na ili Mungu huyu tuweze kumtegemea ni pale ambapo tutaweza kuweka mawazo yetu, fikra zetu kwa huyu Mungu wa mbinguni, na zaidi ya yote atatuongoza jinsi ambavyo maandiko haya yanavyosema. Kwa hiyo watoto wanapofika hatua ya mahafali ni wakati wa furaha, shukrani na matumaini. Huu ni mwanzo wa safari mpya, ya kuwa wakati ambapo watoto wanatoka darasa lingine na kwenda darasa lingine, huu ndio inafika wakati ambapo amepiga hatua mojawapo katika maisha yake. Na ndio maana tunaambiwa ya kuwa watoto wanapofika hatua ya mahafali ni wakati wa furaha. Sasa hivi ni furaha kwa sababu Mungu amemlinda, ni furaha kwa sababu Mungu amemsaidia, amepiga mwaka mzima hajaugua mtoto huyu, amehudhuria shuleni. Ni furaha hata kwa walimu, ni furaha hata kwa wazazi, ni furaha hata kwa jamii. Na ndio maana inafaa wakati huu tumshukuru Bwana kwa kufika hapo, sio kwa uwezo wao wala kwa uwezo wako kama mzazi, ya kuwa wewe ulikuwa na uwezo ukalipwa fee ukamaliza. Ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ndio maana Mungu amekukirimia huo uwezo ukapata fedha na kulipia mtoto wako, na ametamatisha hiyo grade ambayo yuko, ameenda grade nyingine mwaka ujao. Kuna wengine, watoto wengine hawakufanikiwa kumaliza mwaka. Kuna wazazi wengine hawakupata pesa ya kulipia watoto wao, lakini wewe Mungu amekusaidia, mtoto wako amepiga hatua nyingine kwenda darasa lingine. Hata kama kufukuzwa, ulikuwa unapata fedha na unamlipia. Kuna wengine wamelaza watoto wao hospitalini, ugonjwa ulisababisha watoto hawakuweza kumaliza kufika au kufanya mitihani ya mwisho ya mwaka. Kuna wengine hata walipoteza watoto wao kwa ajili kwa kifo. Na ndio maana tunafaa tumshukuru Mungu ya kuwa Mungu ametuwezesha mpaka siku ya leo tunasimama hapa na kusema sio kwa uwezo wetu, bali ni kwa uwezo wa Mungu. Mtoto wangu amefika na amefanya mtihani na anahitimu na kupiga step kwenda kwa darasa lingine. Nataka nikutie moyo ya kuwa sio kwa uwezo wako, bali ni kwa uwezo wa Mungu. Semeni amina wapendwa. Wapo wengi, na ndio maana tunaambiwa ya kuwa safari ya kusoma zaidi, kukua na kutumikia Mungu. Tunafaa hawa watoto ambao wako hapa tuwafundishe misingi ambapo wanapokuwa wanakuwa wakue, na pia hata katika kukua wamtumikie Mungu na pia watumikie jamii tunayoishi. Acha niwaambie ya kuwa endapo tukiwa na watoto ambao wanaomtumikia Mungu, hakika hiyo jamii inakuwa ni jamii iliyo salama miguuni pa Bwana na mikononi mwa Bwana. Na ndio maana tunaambiwa Mungu ndiye chanzo cha hekima. Hakuna mwingine anayepeana hekima isipokuwa nani wapendwa? Mungu wa mbinguni. Ili mtoto wako afanye vizuri darasani, lazima umuombe Mungu ampatie hekima.
Ili shule hii inawili, lazima walimu mumuombe Mungu, Mungu awapatie uwezo na hekima ya kufundisha hawa watoto, na zaidi ya yote, na kupitia hapo shule hii pamoja na jamii ya watoto wetu watakuwa ni watoto wa maana katika jamii wanayoitoka. Na ndio maana katika kitabu kile ya Yakobo 1 fungu lake la 5 inasema, lakini mtu akipungukiwa na hekima na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Ya kuwa endapo yupo ambaye anahitaji mtoto wake awe na hekima, usiende kwa waganga. Kuna wengine wanashonea watoto wao vitana, wanawawekea kwa viuno, wengine wanawachanjia kwa miili. Hakuna. Tunaye Mungu, tunayemuomba Mungu aliye hai. Na endapo tunamuomba Mungu aliye hai, ana uwezo wa kufanya lile ambalo wewe unaona ya kuwa haliwezekani. Na ndio maana ni fungu hili linatuambia ya kuwa tumuombe Mungu atupatie hekima. Na kama tunahitaji kumuomba Mungu atupatie hekima, tunahitaji tuweze kuwa ni wazazi wa kuombea watoto wetu. Wanapokuwa wanatoka asubuhi kuja shuleni, omba Mungu, naombea mtoto wangu anapokuwa anaenda, mrudishe salama. Haleluya wapendwa. Naombea mtoto wangu anapokuwa anasoma, Mungu mpatie hekima katika masomo yake. Asiwe mtu ambaye akimaliza shule, ngoja niwaambie, msingi mbaya unaanzia hapa. Halo, halo wazazi, halo, hivi mnanielewa? Msingi mbaya unaanzia hapa. Na kama endapo hauwezi kusimamia watoto wako vizuri hapa, wakiwa wakubwa hautaweza kuwasimamia vizuri au kuelekeza. Na ndio maana unaambiwa hakika inafaa uweze kufanya juhudi juu chini kwa ajili ya kupatia mtoto huyu hekima akiwa mdogo. Na ndio maana ukimweka kwa msingi mzuri akiwa mdogo, hataacha hayo mafundisho, hataacha hiyo njia ambayo uliyomfundisha. Atakuwa akikumbuka ya kuwa wazazi wangu waliniambia tangu nikiwa mdogo ya kuwa nifanye hivi. Kwa hiyo ndio maana tunaomba ya kuwa kama wazazi tuweze kufundisha watoto wetu namna, na tuombe Mungu awapatie hekima. Wanafunzi wafahamu kuwa elimu ya kweli inatoka kwa Mungu. Haleluya wapendwa. Inafaa wazazi muambie watoto ya kuwa elimu ya kweli haitoki kwa ulimwengu, bali inatoka kwa Mungu. Na ndio maana hiyo ndiyo kazi yako inafaa uifanye kama mzazi, na uifanye kwa umakini zaidi, ili ujenge kizazi kijacho kilicho bora. Ni uanzie nyumbani. Ukianzia nyumbani utakuwa na watoto ambao ni bora katika jamii, utakuwa ni watoto ambao ni bora hata katika shule. Wale ukigundua na ukijua wale watoto wanaofanya vizuri hata ndani ya mashule, hata ndani ya jamii, ni wale ambao wana nidhamu. Walio na nidhamu bora ni wale ambao wanaofanya vizuri. Na ninachoomba ni kuwa tuombe sana. Kizazi chetu cha sasa hivi kinaharibika sana. Na kinaharibika kwa sababu gani? Sisi wazazi hatuna muda wa kukaa na watoto wetu. Zamani wale ambao ulikuwa unaona kuna muda mzazi anakaa na anazungumza na watoto wao. Lakini sasa hivi jamii, utandawazi ambao tupo, kila mzazi yuko busy katika kazi yake, kutafuta fedha, kutafuta jinsi na namna gani atakavyoishi. Lakini kuna sehemu ambayo inahitajika uifanye kwa umakini sana pale ambapo umepewa mbaraka wa huyu mtoto. Ni sehemu ambayo inafaa ukae na umakini sana kumfundisha zaidi na kumwelekeza zaidi, ili kupitia hapo hata walimu ambao wanaowafundisha wapate fursa nzuri ya kuwafundisha, kwa sababu watoto wetu watakuwa na nidhamu hata kutoka nyumbani. Tutashirikiana kama wazazi pamoja na walimu kwa ajili ya kukuza watoto wetu ili wakue katika kimo na maarifa ya kumpendeza Mungu. Na ndio maana tunaambiwa ya kuwa kila somo na kila mafanikio yawe na njia ya kutukuza Mungu, ya kuwa kila jambo liweze kuwa na njia ambayo inamtukuza Mungu. Usisahau kumshukuru Mungu. Na ndio maana nilianza nikuambia ya kuwa tumshukuru Mungu kwa umbali ambao ametutendea. Haleluya, haleluya. Tumshukuru nani? Mungu. Lazima tumshukuru Mungu. Huyo mtoto uliopewa ni mbaraka. Ni mbaraka kwako, ni mbaraka kwa jamii, ni mbaraka hata katika shule hii.
Inafaa tumshukuru Mungu, sio kwa uwezo wetu, bali ni kwa uwezo wa Mungu. Ndio maana tuna huyo mtoto. Tumshukuru Mungu ya kuwa Mungu ametulinda na kutufanikisha kuanzia Januari mpaka sasa hivi tunaelekea Disemba na tunafunga mwaka. Sio kwa uwezo wetu. Ni wangapi, ni wazazi wangapi wamepoteza wapendwa wao, watoto wao? Ni wengi. Ni wazazi wangapi ambao watoto wao wamelala, watoto wao hawajasoma, na wengine ambao wamehangaika mahospitalini, ugonjwa hauishi, wanashinda mahospitalini, ni wengi. Lakini wewe kwa neema hii uliyopewa na Mwenyezi Mungu, mshukuru Mungu kwa umbali huu ambao amekutendea. Na ndio maana unaambiwa katika Zaburi 103 fungu lake la pili nasema, nafsi yangu usimsahau manufaa yake yote. Mahafali si mwisho wa safari, bali ni hatua ya kusema asante Mungu kwa kutuvusha. Asante Mungu kwa kutuvusha. Watoto wajifunze moyo wa shukrani kila siku, ya kuwa inafaa wewe mzazi, mwalimu pamoja na mtu ambaye uko hapa ufundishe mtoto moyo wa kushukuru kwa kila jambo. Na hakika tukifundisha watoto wetu namna hiyo, tutakuwa na jamii iliyo bora katika ulimwengu tunaokaa. Mungu aende nao popote. Mungu aende nao popote. Ya kuwa nilianza nikiwaambia ya kuwa inafaa tumshukuru Mungu na kumuomba Mungu sana kila siku kunapokucha, kila wakati, ya kuwa Mungu tunaomba usaidie watoto wetu. Hapa njiani kuna ajali, mapikipiki yanakimbia, kuna sehemu mbalimbali wanaenda, hamjawahi sikia, lakini mtoto wako anarudi salama nyumbani. Inafaa useme Mungu, mtoto wangu anapokuwa anaenda kila sehemu, enda pamoja na yeye, mkinge na wingu lako, mkinge na malaika zako, umlinde kwa kila jambo, na Mungu hawezi akakuacha. Atasaidia mtoto wako na Mungu atamfanikisha kwa kila jambo. Na Yoshua 1:9 inasema, uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa maana Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Nataka nikutie moyo kwa wewe kama mzazi, usiogope. Mungu alikuwa na makusudi maalum ya kukupatia huyo mtoto, na aliuweka huyo mtoto katika maisha yako ya kuwa awe mbaraka na awe mtu wa maana katika jamii anayoishi. Sasa wewe juhudi unazozifanya ni kushughulika, na ndio maana fungu hili linatutia moyo ya kuwa tusiogope, tuwe na moyo wa shujaa, tuwe hodari, kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi. Najua hali ni ngumu, karo inapokuwa inaitwa ya kuwa njoo ulipe fee inakuwa ni ngumu. Hakika nataka nikutie moyo, usiogope. Tunaye Mungu, endapo tukiweka kila jambo mikononi mwake, yeye atalitatua na atatuwezesha kwa kila jambo. Zaidi ya yote tumtegemee yeye. Na ndio maana Mungu anaenda na mtoto popote, shule mpya, marafiki wapya au changamoto mpya. Watoto wajue hawako peke yao, Mungu ni mwalimu wao mkuu. Haleluya wapendwa, haleluya. Hivi mnanisikiliza na kunielewa? Naomba usikilize hili neno ya kuwa Mungu aende na mtoto popote, shule mpya, marafiki wapya au changamoto mpya. Watoto wajue hawako peke yao, Mungu ni mwalimu wao mkuu. Haleluya kanisa. Nataka niwatie moyo ya kuwa Mungu ni mwalimu wetu mkuu, na kama ni mwalimu wetu mkuu, ataenda pamoja nasi, ataenda pamoja na watoto wetu, ataenda pamoja na kila mmoja, kwa sababu yeye ndiye mwalimu mkuu. Tumia vipaji vyako kwa utukufu wa Mungu. Inafaa ufunze mtoto wako namna ya kutumia kipaji chake kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kupitia hicho kipaji ataweza kufanikiwa kwa maisha yajayo. Na ndio maana tunaambiwa ya kuwa tumia vipaji vyako kwa utukufu wa Mungu, sio kwa kujiinua na kujisifu, bali kwa utukufu wa Mungu. Wakorintho wa kwanza 10:31 inasema, basi mnapokula au mnapokunywa au mnywapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Jambo lolote tunalolifanya tulifanye kwa utukufu wa Mungu. Nashukuru sana shule hii kwa sababu imekubali ya kuwa kila jambo linalofanyika linafanywa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mungu wa mbinguni awafanikishe, Mungu wa mbinguni awasaidie, na shule hii iwe ni shule inayoitwa kwa jina la Bwana. Na zaidi ya yote, ikiwa ni shule inayoitwa kwa jina la Bwana, Mungu hawezi akatuacha na Mungu hawezi akaacha kazi ya shule hii, na shule hii itazidi kunawiri, itakuwa ni chemichemi ambayo ni chemichemi ya heshima na chemichemi ya hekima. Kwa sababu gani? Watoto wanapokuja hapa wanakuwa katika kimo na maarifa ya kumpendeza Mungu wa mbinguni. Nachowapenda kuwatia moyo ni kuwa chochote tufanyacho tufanye kwa utukufu wa Mungu, kwa sababu Mungu ana uwezo wa kubadilisha kile ambacho hakiwezekani kikabadilika kikawa ni kile kilicho bora. Mungu atusaidie hata pale ambapo tunaona ya kuwa watoto ni wagumu, watoto wanao kuwatunza ni kigumu. Acha tumuombe Mungu atupatie hekima ya kufundisha na kuwakuza watoto wetu. Kila kipaji kiumba kuchora, kila kipaji kuimba, kuchora, kusoma vizuri ni zawadi kutoka kwa Mungu. Ya kuwa kile kipaji ambacho mtoto wako ako nacho sio kwa uwezo wako, bali kimetoka kwa Mungu. Mtoto ajifunze kutumia zawadi hiyo kumsaidia mwingine na kuliletea jina la Mungu sifa. Ya kuwa mtoto ajifunze kutumia zawadi hiyo na pia zaidi ya yote kuliletea jina la Mungu sifa kubwa zaidi. Mungu atusaidie na kututia moyo kwa ajili ya jina lake na kwa ajili ya wema ambao anaotutendea katika maisha yetu. Kuja kwetu hapa ni kuwa mbaraka mkubwa, na umekuja kwa ajili ya kulitukuza na kuliinua jina na kumshukuru kwa matendo makubwa ambayo amekutendea. Acha Mungu atusaidie ndani ya mtoto ambaye amekubariki. Uombe sana Mungu amsaidie, ampe hekima na maarifa ya kujua namna ya kuishi ndani ya ulimwengu huu na shule hii. Tena Mungu apatie walimu na uongozi wa shule hii hekima ya ajabu kwa ajili ya kuweka hekima kwa watoto wetu ambayo hawatawahi sahau katika maisha yao. Mungu atubariki kwa hayo machache. Simameni tuombe. Tusimame kwa ajili ya kuomba. Basi tunaomba. Baba yetu, rafiki yetu mpendwa, umezungumza nasi masaa haya, jina lako lihimidiwe. Kwa kweli umetubariki na watoto. Watoto hawa tusipowalea vizuri na kuwafundisha vizuri, Mungu, kizazi hiki kitapotea. Kuna wengine ambao wanalia, wanasema ni watoto wa namna gani hawa ulionipatia? Ni kwa sababu ya misingi ambayo walioianzisha kama wazazi wenyewe katika nyumba zao. Lakini Mungu wa mbinguni, ninakuomba, tunao watoto ambao umetubariki nao, tunaomba utupatie hekima ya kufundisha watoto hawa, ili wanapokuwa wanakuwa wasikuwe tu kama watoto wa mataifa, bali wawe ni watoto ambao wanakuwa wakiwa na hofu yako, wakikuheshimu na kukutukuza kwa kila jambo. Asante kwa shule hii, wewe ulikubali isimikwe hapa. Acha shule hii iwe ni chemichemi ambayo inaweza kueneza Injili, chemichemi ambayo inaweka hekima kwa watoto wetu. Bariki mkurugenzi wa shule hii, bariki wazazi wa shule hii, bariki walimu wa shule hii na watoto wa shule hii. Kuja kwao hapa kuwe kwa mbaraka mkubwa. Kila mtoto aone mtoto wake, kila mzazi aone mtoto wake akikua kila siku. Anapokuja hapa asio anatoka bure, bali awe anatoka na kitu kipya ndani ya ukuaji wake. Ili Yesu, shule hii imbe nyimbo zako, shule hii ikuinue wewe, shule hii ikuombe. Kwa kila darasa wao wanaanza na maombi na kumaliza na maombi. Kupitia hapo, Mungu wa mbinguni utafanikisha mipango yote, na watoto hawa ambao shetani hapendi tuwe na jamii iliyo bora, Mungu wa mbinguni, endapo tukiwaweka kwako, kwa kweli tutakuwa na jamii iliyo bora miguuni pako. Tusaidie, utufundishe namna ya kuwafundisha, na zaidi ya kuwafundisha wao watoto ambao wanakuwa katika kimo na maarifa ya kukupendeza wewe, na zaidi ya yote Yesu, wasikuache na kukusahau, bali wakutetee wewe kila siku. Asante kwa siku ya leo. Sherehe hii tunaiweka mikononi mwako, ionyeshe utukufu wako, liinue jina lako, na zaidi kila mzazi atakapotoka hapa mlinde na usaidie watoto hawa wanapotoka hapo, walinde Mpaka tutakapovuka mwaka na tuanze mwaka mwingine, waje kuja wote na wengine waongezeke wengi, na shule hii madarasa hata yapungue kwa sababu ya watoto ambao wamekuja wengi, ili jina lako lizidi kuhimidiwa. Tunachoomba ni kuwa uwepo wako uonekane katika shule hii, idadi ya watoto wengi, walimu ambao ni wenye hekima, walimu ambao wana ujuzi wa hali ya juu, wazazi walio na ujuzi wa hali ya juu, kwa sababu ya mibaraka na jamii tunayoishi iweze kuonyesha utukufu wako. Asante. Najua kuna hali ngumu ya maisha, lakini Mungu wa mbinguni, bariki kila mzazi, umsaidie. Tunapofunga na tukienda nyumbani kwa likizo ndefu, tunaomba ukinge watoto hawa na utukufu wako, na zaidi ya yote uwalinde na kuwaepusha na magonjwa, ili Yesu na wazazi hawa wanapoenda kuhangaika kwa miezi miwili hii kwa ajili ya kutafuta karo ya mwaka kesho, Mungu wa mbinguni uje kuwafanikisha wapate kwa ajili ya kurudisha watoto hawa ili waendelee na masomo yao. Asante Mungu kwa kuwa utatenda. Yeyote yule sasa atakayesimama kwa ajili ya kuzungumza, azungumze maneno yanayotia moyo, maneno ya farijiko, maneno ya matumaini. Ndilo ombi tumeomba katika jina la Yesu aliye Mwokozi wetu, na wote tuseme amina.